Naitwa ARISTOTE mzee wa vikao. Nachukua nafasi hii kwa kumwomba Wema Sepetu msamaha kwa kumkwaza.
E bwana, mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Together Online? Wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. ARISTOTE, kama ambavyo tulikuwa tunasisitiza, nadhani ARISTOTE bwana, hata wengine pia watu wake wa karibu wamemsisitiza, omba msamaha,
Mzee wa vikao. Okay. Yeah. Watu wengi sasa wameshaanza kuandika, wanamwambia omba msamaha.
omba msamaha,
Niweza kuona kuna ujumbe mrefu sana naweza kuandika Juma Lokole. Alisema kwamba omba msamaha kwa hili kakaangu na kuomba umuombe msamaha Wema Sepetu kwa sababu umemkosea.
Omba msamaha,
Watu wengi nahisi kwenye comments nini na watu wamempigia simu watu wa karibu wakamwambia hata mke wake pia, kwa sababu mke wake anasema kwamba yeye ni shabiki kindakindaki wa huyu wa Wema Sepetu.
omba msamaha,
Sasa kama mume wake ndo akasababisha taharuki hiyo mitandaoni, halafu amemwongelea mtu ambaye anampenda, ikabidi labda naye amemwambia kwamba muombe msamaha, kama kweli umeona vipi, muombe msamaha. Kwa hiyo na kweli ARISTOTE kiungwana, wanasema kwamba mtu mzima, wanasema mtu mzima ukivuliwa nguo sharti uchutame.
omba msamaha, ameomba msamaha kweli,
Kwa hiyo ukijifanya uendelea kusimama utaibika zaidi.
utaibika zaidi. Na unajua msamaha ni kitu kidogo, lakini ni kitu kikubwa sana. Ni chepesi kukitamka, lakini kina maana kubwa sana.
Yeah. Neno nisamee ni kubwa sana.
Ni chepesi kutamka, lakini kina maana akasikia neno.
Yaani hata mtu akiwa na hasira kiasi gani, akisema tu naomba unisamee, anasema Yesu hapa ana utu, anajielewa. Lakini ukileta ubishi, ukileta ule ni nini, mtu hata kama alikuwa anakupiga, hata kama ni polisi anakupiga makofi kwamba naombeni mnisamee jamani, naombeni nieleze. Wanatuliaga. Ni mtu hata kama ana hasira zaje anashusha tempa yake, anaanza hena kusikiza, imekuwaje?
Sasa tumsikilize hapo ARISTOTE akiomba msamaha,
Naitwa ARISTOTE mzee wa vikao. Nachukua nafasi hii kwa kumwomba Wema Sepetu msamaha kwa kumkwaza kwa interview niliyoifanya, kakasirika. Na siku zote ubinadamu ukikosea lazima umwombe mtu msamaha. Popote ulipo Wema, mimi kama ndugu yako, mimi kama kaka yako au mdogo wako, naomba unisamee. Umekwazika, nimejisikia vibaya ulivyokwazika, kwa sababu sijategemea, nimechukua kama joke tu, kama tunavyotaniana siku zote. Naomba unisamee, hivyo haitajirudia tena. Tuishi na ukaribu wetu wa siku zote, tuendelee kutegemeana, tuendelee kusaidiana hivyo. Yani haitajirudia tena kile kitendo, kwa sababu nilichukulia kawaida, watu wakachukulia tofauti, afu wewe mwenyewe kikakuletea labda pressure mpaka ukakasirika. Kwa hiyo naomba msamaha kwa hilo, unisamee kama ndugu yako. Kwa hiyo sijamaanisha, ilikuwa just joke, lakini kwa sababu umekasirika, naomba unisamee popote ulipo, tuendelee kuishi.
kama ambavyo tumetoka kumsikiliza jamaa. Unaona anasema bwana, haikuwa kusudio langu, mimi nilikuwa nadhania ni zile zile za kila siku za kusema tunacheka tunafurahi,
Ni zile zile tu. Yeah. Lakini kumbe mwisho wa siku yamekukwaza.
halikuwa kusudio langu.
Sikukusudia nifanye hivyo, nikuongee hivyo, labda
Ila jamaa nadhani ameongea kitu lili kwamba hata kipindi anaongea alijua ni zile zile za kila siku.
zile zile za siku zote. Lakini kumbe nyakati zinabadilika.
Ndio maana nikakwambia ni kama vile ARISTOTE amejikwaa, uko unanibishia, lakini hapa tunasema ARISTOTE amejikwaa.
Lakini 2022 ni 2022, kwa watu tunabadilika, mindset zinabadilika. Kama ulikuwa mwaka jana, kwa hiyo unajikuta wewe issue ambayo unachukua ni ndogo, Wema Sepetu anaenda kupeleka hata ripoti polisi. Mimi hapa ananishambulia mtandaoni na watu na sheria. Juzi kati kuna kipindi mwaka jana walisema kwamba mtu kimshambulia mtandaoni kwa kumtukana au kwa kumsema pasipo ruhusa yake yeye, ana haki ya kufungulia faili na kushtaki. Kwa hiyo ukashangaa, mimi ni kawaida waga naongea tu, huwa tunaongea tu, tunabonga. Kumbe mambo yamebadilika. Kwa hiyo ameweza kuelewa, na nachomshukuru ni kwamba ameelewa, na huo ndio utu, kwamba Yesu ni ndugu yangu, tumeishi, tumefanya vitu vingi sana, afu leo hii nimemkwaza na watu, amelia kwa sababu yangu. Licha huenda sio yeye tu, maumivu ni kwa ni watu wengi tofauti tofauti ambao walikuwa wanamsema, lakini ARISTOTE ndo anasimama kama vile ndo kiongozi. Ameomba msamaha ARISTOTE. Naamini Wema Sepetu pia ni mwingi wa kusamehe.
Yeah.
Kama alisema hatomsamehe Kajala abadan, lakini mwisho wa siku ilifika akamsamehe, mpaka sisi ni washikaji, maisha yanaendelea kama kawaida.
Na huenda Kajala alifanyia kitu kikubwa kuliko hiki,
Kubwa zaidi ya hiki ARISTOTE ya kumwambia mtu umeishiwa umfulia si nini, kawaida tu. Naamini katamsamehe pia, kwa sababu ametambua kosa lake.
kwa sababu ametambua kosa lake. So hapa ARISTOTE akaja akaandika akamtagi Wema Sepetu, samahani sana my sister, akaweka emoji za kuomba sana msamaha.
Sawa.
Anasema samahani sana my sister.
Samahani sana, samahani sana my sister.
Sawa.
Huyu hapa mwingine akaja akasema hatutaki, hatutaki, hatutaki tena. Anajiita Antimina.
Okay.
Antimima. Anasema hatutaki, hatutaki.
Sawa.
Sema, sema range.
Sema range. Sawa. Mambo ni mengi sana.
Hapa anasema kwamba, lakini si ni ukweli Aristotle ulichokisema.
Ulisema kwamba mambo simu haziiti. Wema Sepetu huwezi kulinganisha akaunti yake haisomi. Utapia kana kaga na kadi zake za benki anaenda kuangalia kwamba akicheki akiweka kadi anasema 00, anasema hamna. Kwa hiyo mwacheni bana, ameomba msamaha, ametambua kosa lake. Kwa hiyo ukiomba msamaha pia mimi naamini unakuwa na moyo wa kusamehe. Lazima usamehe, pia useme imeisha, usikae na chuki.
Usikane
Tumeagizwa tusamehe mara 490.
upendo.
Kwa hiyo mara 490 maana yake ni kusamehe forever. Ndio maana yake.
Unasema kwamba ukweli unauma hadi watu wamelia. Ukweli unauma. Unasema kwamba upuzi wa Aristote, mtoto wa kiume kama mwanamke, unasema ukweli unauma. Hapa mwingine anasema kwamba muungwana anaomba msamaha. Anasema kwamba muungwana huomba msamaha anapokosea kaka.
Sawa.
Nimekukubali kwa hilo.
Big up sana. Ya, huo ndo wanaume na huo ndo ungwana katika maisha. Umekosea, kwa hiyo unaona kwamba sasa nimemkwaza mwenzangu. Ni vibaya sana kumkwaza mwenzio, sio vizuri. Kwa hiyo inabidi uombe msamaha kama alivyofanya Aristote. Big up.
Kwa sababu kwamba mzee wa vikao. Kwa sababu kwamba mbona machozi anataka kukudondoka brother, au ushatishiwa nini? Sasa naomba msamaha. Hiyo ni kuonesha anaomba kutoka.
Kwa uwezo kuomba uombe kwa uwezo kama msamaha afu unacheka cheka afu au kama unaongea kama anavyoongea, lazima kidogo uwe na huzuni fulani, kalia kwa sababu yako.
Alafu namuona mwenzako
Yaani umesababisha matatizo. Kwa hiyo inabidi lazima kidogo utafute feeling fulani hivi ya kwamba na mimi pia nimeguswa na kile kitu, kwamba ameumia, kwamba ni sometimes hata kuna unampigia simu, unajua bana sisi njaa.
na yeye aone kwamba huyu kweli anaomba msamaha kutoka moyoni.
Yaani unajua mimi kama ni mimi nampigia namwambia unajua wewe manjaa. Pia nilikuwa nimepewa kahela. Kwa hiyo nikajikuta naanza kuongea, lakini sio kama mimi labda ni labda na maana mbaya, labda mimi nakuchukia, labda si mimi, hapana.
Unajishusha chini ili aonekane mshindi.
Namwambia naomba nisamehe. Kwamba wewe dada yangu, kama anavyosema dada yangu, hivyo yani anamheshimu.
Njaa zimeniponza.
Njaa na matatizo, unajua dogo anataka kwenda shuleni, siku socks nazo zimechanika, yani niko vibaya hapa inadaiwa kwa. Yani unamwambia tu kiasi kama kwa, lakini sasa sio vizuri, umezidi sasa, na wewe ndugu yangu punguza. Na hivyo yani mnaongea kishikaji anaishi. Kwa na mimi hata Wema Sepetu nika dada fulani ambaye nikaelewa kastaarabu, kameshamsamehe mshikaji. Tuendelee tu na maisha kama kawaida. Japo kwa mshikaji amesema kwamba hatarudia. Lakini sasa tukipunguza madini kama hayo sisi tutapata wapi furaha jamani? Ndio mara moja moja tu unakazia.